Tahadhari kuzieneza aibu za mwenzako, tahadhari kwa kuzipakaza kasoro za ndugu yako. Ihdhar nashra aluyub, tahadhari jambo la kueneza aibu za watu. Ukamwona fulani yule bwana, usimwone vile, ana hivi na hivi na hivi, fulani mambo yake ni hivi, ikawa mtu anapekua mambo ya watu kisha anayaeneza kwa wengine. Qala al-allama Ibn Uthaymin wa'lam rahimahullah, wa'lam annaka idha nasharta uyuba akhika, fahamu pale ambapo utapozieneza aibu za ndugu yako, fa inna Allaha sayusallit alayka man yanshuru uyubaka, Allah atasalitisha juu yako yule ambaye atakayekuwa anazisambaza aibu zako. Jazaan wifaqa, ni malipo yenye kuafikiana na lile ambalo ulifanya. La tadhunna anna Allaha ghafilun amma ya'malu adh-dhalimun, usidhanie kwamba Allah ameghafilika na yale ambayo yenye kuyafanya madhalim, bali sayusallit alayhi man yuamiluhu bimithli ma yuamilu an-nas, bali Allah atasalitisha juu yake yule dhalim aamiliwe, afanyiwe mfano anayoyafanyia watu. Kwa hiyo ukikaa sehemu ikawa wewe unasikika unazionyesha na kuzitoa aibu za watu, nyingine za ndani kasoro, kwa unazieneza na kuzitaja, basi fahamu kwamba kuna watu Allah atawaleta waje kupekua na kuzieneza aibu zako. Ikiwa umelikubali hili, endelea na Allah atachukua adhabu juu ya mtu huyu inavyostahiki. Wallahu a'lam.